Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnenaji amesema kuhusu ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi unaweza ukanunua ndege huo ulimi bila pesa.
Sasa hii. Sasa hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimi unaweza ukakufanya ukaenda Nairobi sasa hivi tena useme mimi nitaenda Nairobi bila tikiti. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza lima eka 20 za shamba bila pesa. Bwana Yesu asifiwe. Chunga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga makofi. Siku moja nikawa nimeketi kwangu nyumbani, akaja yule mvulana wangu wa mwisho, alikuwa anacheza huko, mara akaingia mbio. Yule ana roho ngumu, yule ana roho ngumu, saa nyingine huwa anamshangaza. Sasa akaingia mbio, kaja kuketi hapo nilipo, huku mguu uko hivi. Una nini? Nikiangalia amedungwa na msumari wa zamani, yaani umeliwa na kutu mpaka umebaki yaani kama sindano, lakini ni msumari, halafu umekatika na umedunga mpaka umetoka huku juu ya ngozi, umedunga huko chini, umetoka kwa huku. Amekuja mbio, jasho linamtoka sawa, alikuwa anacheza. Kamwangalia, tamfanyaje huyu? Ambia kisha dawa niende kwa daktari. Fika kwa daktari niwe na roho ngumu. Daktari ana vitu huwa anafanya wewe. Akachukua, nimemleta mtoto wangu ameumia. Akaangalia nini? Sema nafikiri ni msumari. Hata ndio umetoka huko. Oh, okay, sawa. Akachukua hapo ambapo umedunga ule msumari, akakata hii.